Siku za mwisho tukifahamu, kuna mnyama mfano wa chui, ni sawa na kanisa kuu la Rumi, na zile pembe 10 ni mataifa 10 ya Ulaya, na vile vichwa saba ni mataifa yale ya zamani, na zile taji 10 juu ya zile pembe zote 10, kanisa la Kirumi, washirika wake wana heshima. Yule joka ambaye ni Ibilisi alimpatia heshima kubwa ya kuwa kiongozi wa kidini na pia kuwa rais wa nchi. Wanamsujudu Ibilisi kwa kupitia kiongozi wa dini. Huyu ni askofu wa Kirumi ajiitaye Baba Mtakatifu. Tabia za Wayunani zile za ulevi na ulaji mbaya, tabia za Wababeli zile za kusujudia sanamu. Kisha nikaona wanyama wanne wakitoka baharini. Wa kwanza alikuwa ni simba mwenye mabawa mawili. Wa pili alikuwa ni dubu mwenye mifupa mitatu. Wa tatu alikuwa ni chui mwenye kuwa na vichwa vinne. Mnyama wa nne alikuwa anatisha sana. Alikuwa nazo pembe 10 kichwani mwake. Alikuwa na meno ya chuma na miguu ya chuma. Pembe ndogo ilizuka kati ya zile 10.
One, two. One, two. Mic check testing. One, two. One, two. One, two. One, two. One, two. One, two. Check testing. One, two. One, two. One, two. One, two. Sawa sawa. One, two. Tunajaribu kupaza sauti. One, two. Sawa sawa. Sawa sawa. One, two. Testing the microphone. Tunajaribu kupaza sauti. One, two. One, two. One, two. One, two. Mic check testing.
One, two.
Moja, mbili, sawa sawa. Tunajaribu kupaza sauti. One, two. Sawa sawa. Testing the microphone. Tunajaribu kupaza sauti. One, two. Sawa sawa. Testing the microphone. Tunajaribu kupaza sauti. One, two. One, two.
Mic check testing.
Ni kuomba tena kukukaribisha.
Hiyo sasa si munge haifanyi mzee, si tunatumia hiyo nini tukimaliza.
Itaanguka tu.
Sawa.
Hiyo upepo. Mtu atakalia kwa hiyo pikipiki.
Tutapata ombi kwa ajili ya kuendelea. Stima zimeweza kukaa, lakini zimeweza kurudi. Pamoja na hayo, kwa dakika ambazo tuko nacho tutaweza kuzitumia na vile Mungu atakavyotuwezesha. Sasa nitaweza kufungua kwa njia ya ombi, kwa maana kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 nasema, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi yaweze kufanyika. Sasa nitaweza kuomba, na nikiisha kuomba, wakati mchache baadaye nitakabidhi mwalimu mwenza nafasi aweze kuendelea, kwa maana kipindi hiki tunamalizia leo na stima zimeweza kupotea tukakaa hadi saa hii ni dakika chache tuko nazo, tukiwaambia kwa hili tutaweza kuomba.
Hii inasumbua hii kitu.
Mtakatifu Baba yetu uishie mahali pa juu sana, jina lako libarikiwe litukuzwe milele. Ni wakati ambao umeweza kufika ule tunaenda kumalizia katika eneo hili la Gongoni. Tunaomba sisi kuwa pamoja nasi, tutumie kwa njia ya kipekee maneno ya mwisho yale tunakuja kunena katika kiwanja hiki. Tunaomba tuongoze, uwe pamoja nasi kuanzia hadi kumaliza, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.
Sawa, nitaweza kupeana pointi chache, msomaji, tuko pamoja? Sawa. Ningeweza kuomba msomaji uweze kuingia kitabu ni kile cha Ezekieli 3:17. Ezekieli 3:17 na 18 tukiteremka.
Inasema hivi.
Inasema nini?
Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Mwanadamu, nimekuweka mlinzi wa nyumba ya Israeli.
Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu.
Endelea.
Ukawape maonyo haya yatokao kwangu.
Ukawape maonyo yale yatokaye kinywa changu.
Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa.
Wakati Mungu anaambia mtu mbaya hakika utakufa,
wewe usimpe maonyo.
Wewe usimpe maonyo.
Wala husemi na huyo mtu mbaya,
wala hausemi na mtu mbaya,
ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya.
Uneni na huyo mtu kumwambia maneno yale Mungu amesema. Ukikataa kumwambia mtu yule akufe katika dhambi zake, itaendelea nini, msomaji?
Mbaya na kuchukua roho yake,
ili aweze kuokoa na roho yake. Yaani umwambie neno la Bwana, umpe maonyo. Ukikataa kumpea yule mtu mbaya akifa, utaendelea nini? Ehe.
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake.
Ukikataa kupea mtu mbaya maonyo akufie katika dhambi zake, eh? Endelea.
Lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Sasa swali, ndivyo kwa maana tukiwa kama walinzi tumetumwa katika eneo hili la Gongoni ili tuweze kusema nanyi, tumeweza kunena nanyi maneno ambayo Mungu ametuwezesha kunena katika eneo hili, na kwa sababu tumeyanena, tukiondoka hapa na kuelekea sehemu ingine na ingine, Mnaweza kuwa mtatuona uso tena. Kitabu ni kile cha Matendo 20 aya ya 25. Matendo ni ya Mitume 20:25.
20:25 Inasema hivi, na sasa tazameni,
Ndiyo. Ehe. Na sasa tazameni,
mimi najua kuwa nyinyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu,
mimi nimewahubiria mambo ya ufalme wa Mungu,
nikienda huko na huko
nikienda huku na huko.
hamtaniona uso tena.
Kama mimi nikirudi Meru huko, ama niende sehemu nyingine na ingine, ama wahubiri hawa wakienda mahali kwingine waondoke hapa, wakienda huko na huko, ehe.
Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo
Na washuhudia siku hii ya leo,
ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote.
hatuna hatia kwa damu ya mtu yeyote,
Kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu.
kwa maana hatukujifisha ama hatukunyamaza kunena nanyi kusudi lote Mungu alilokusudia. Ndio kwa maana mwalimu wa afya ameweza kunena maneno yanayohusiana na afya ndani ya maandiko, ameweza kuwasilisha mbele yenu. Mwalimu wa Bible Study amenena vile vile, mwalimu wa unabii vile vile. Ujumbe mmeweza kupokea, bali kile muhimu ni kuenda sawasawa na neno ambalo mumelisikia. Hivyo ndivyo kunavyofaa, kwa maana Mungu anakusudia watu waambiwe dhambi zao.
Cheki.
Uliweza kuangalia Mungu ananena,
Hatuwezi weka shimo tatu. Shimo tatu.
Mungu ananena na watu wote. Uliweza kuangalia ama tukijaribu kuangalia kitabu cha Mathayo 17:11, lakini lazima Eliya yuaya kwanza ili kutengeneza njia na kisha kutengeneza. Ningeomba nisomee hata hilo andiko msomaji kwa dakika chache ambacho niko nazo. Kitabu cha Mathayo 17:11.
17:11 inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema naye akajibu akawaambia,
Naye akajibu akawaambia,
kweli Eliya yuaja kwanza,
kwanza Eliya yuaya kwanza,
naye atatengeneza yote.
naye atatengeneza yote.
Ila nawaambia kwamba Eliya amekwisha kuja,
Na Eliya nawaambia amekwisha kuja, wasifanye nini?
wasimtambue, wasimtambue.
Eliya alikuwa anakemea dhambi, alikuwa anakemea hata dhambi za mfalme. Vile vile hata katika eneo hili tumeona Mungu ametuma taarifa kutoka mbinguni. Tuliweza kuangalia tukaona hata watu wanaoendelea na biashara. Tuliweza kuangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25 aya ya 13 tukiteremka tukaona watu ambao wanaendelea na biashara. Kuna wale wanakaa na mawe ya kupimia, kuna yule anakaa na mawe yale ya tin ama mawe ya kupima yale. Kuna watu wanakaa na tini kubwa na zingine ndogo. Tukaona taarifa inayotoka mbinguni ikisema, na ningeomba nukuu hata hilo andiko msomaji.
Na masaa.
Ni sawa, ni sawa. Naona nenda kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25:13 na 14 niweze kuomba
Kumbukumbu
kabla sijaenda zaidi. Soma hilo andiko Kumbukumbu la Torati 25 25:13.
25:30 inasema hivi, 25:30 Biblia Takatifu inasema
Ehe, ndio. Ehe, twende.
25:15
Ndio, 15 25:13.
15, usiwe na mawe ya kupimia mbalimbali,
Kuna watu wanauza mahindi, kuna wale wanauza marawe, kuna wale wanauza ndengu na zinginezo katika hata soko hii. Lakini Mungu anasema kusiwe na nini?
Usiwe na kupimia mbalimbali, mawe ya kupimia mbalimbali,
Kusiwe na mawe ya kupima mbalimbali, uwe na moja ya kawaida, ingine fake. Hiyo Mungu anasema kusiwe hivyo. Ehe, kubwa na ndogo katika mfuko wako.
kubwa na ndogo, katika mfuko wako. Usiwe na vipimo mbalimbali, kikubwa na kidogo.
Ehe, usiwe na kipimo kikubwa na kidogo,
Uwe na jiwe timilifu la haki.
uwe na jiwe timilifu la haki. Kama hapa sokoni watu wanakaa na kipimo cha kweli na kingine cha uongo. Mungu anasema kusiwe hivyo. Na kama wewe unapimia mtu na kipimo kidogo, lakini cha kununua ni kikubwa, taarifa inayotoka mbinguni Mathayo 4:17 inasema utubu kwa sababu ufalme wa Mungu umeweza kukaribia. Pointi lingine, kuna wale wanapea watu wengine kazi, wanakataa kuwalipa mishahara. Hata hiyo unafaa kutubu na kurudi kwa vile Mungu anavyosema. Hivyo ndivyo kunavyofaa. Pointi lingine, hata askari mwenyewe kama anahitaji kuwa na uzima afanye nini? Kitabu cha Luka 3:14, msomaji. Luka 3:14.
Inasema hivi, askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini?
Ndiyo. Ehe, sisi nasi tufanye nini?
Akawaambia, msidhulumu mtu,
Akawaambia, sikia taarifa inayotoka mbinguni ya askari inaambiwa nini, msomaji?
msidhulumu mtu, wala msishtaki kwa uongo,
Msidhulumu mtu wala msistaki kwa uongo,
tena mtoshewe na mshahara wenu.
kisa mtosewa na nini?
Na mshahara wenu.
Rudia hilo andiko, tuende polepole msomaji.
Askari nao wakamuuliza wakisema,
Askari nao wakamuuliza wakisema,
sisi nasi tufanye nini? Tufanye nini?
ehe, ehe, ehe,
Akawaambia, msidhulumu mtu, wala msishtaki kwa uongo.
msidhulumu mtu wala msistaki kwa uongo. Kudhulumu mtu unaweza kumtesa bure, ama munaweza kumshuhudia uongo. Sasa taarifa inayotoka mbinguni inasema msidhulumu mtu awaye yeyote, wala msishuhudie uongo, kwa maana unaweza shuhudia uongo kwa sababu mtu amekukasirisha ama uko na vita na mtu, unamshuhudia uongo. Maandiko ama taarifa inayotoka mbinguni inasema usishuhudie mtu uongo. Teremka na andiko.
Tena mtoshewe na mshahara wenu.
Pointi lingine, mtosewa na mshahara wenu, yaani msikae mke, kwa maana kuna wale wanasumbua watu wengine wakisema leta kitu kidogo, leta kitu kidogo. Biblia ama taarifa inayotoka mbinguni inasema utosewe na mshahara wako. Pointi la mwisho niweze kuomba Wakorintho wa pili 13:11, niweze kuambia watu wa eneo hili kwa heri. Nilikuwa niombe kwa Torati lakini mtanisamea kwa hilo. Wakorintho wa pili 13:11 niweze kupata, niweze kuomba, niweze kukaribisha mwalimu mwenza. Soma Wakorintho wa pili 13:11.
Inasema hivi, hatimaye ndugu,
Ndiyo. Hatimaye ndugu, kwaherini, mutimilike, mufarijike.
kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, mukae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi.
Ehe, ehe. Mungu wa amani azidi kuwa pamoja nanyi kwa elimu. Sasa tutaweza kuomba ili tuweze kufungia hapo, na mkitaka kutufuatilia unaweza kufuatilia kwa This Way Ministry ama Warning of Last Days, unaweza kufuatilia. Tutaweza kuomba. Mtakatifu Baba yetu uishie mahali pa juu sana, tunakushukuru kupitia Mwanao ambao ni Yesu Kristo. Tukisema ni asante kwa dakika ambacho umeweza kunijalia, kwa hayo nimeweza kunena. Naporudisha maiki kwa mwalimu mwenza, naomba nimuongoze uzidi kuwa pamoja nasi kuanzia hadi kumalizia, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Karibu.
Haya, 1 2, sawa sawa. Basi tunashukuru sana na tunashukuru kwa nafasi na uhai ambayo Mungu ametujalia tena. Tunawakaribisha tuweze kuwa na maneno ya mwisho ya kuweza kuongea nanyi, maana leo ni siku ya mwisho. Kwa hivyo mahali popote ulipo, sauti hii inapokufikia, tega kwa umakini masikio yako, angalau utoke na jambo ambalo litakusaidia baadaye katika historia yako ya kesho. Sasa hii ni siku yetu ya mwisho ambayo Mungu ameweza kutujalia siku hizi zote ambazo tumekuwa nanyi. Sasa leo ikiwa ni siku ya mwisho, tutakuwa na maneno machache na wewe pia uweze kujihoji kwa yale ambayo umeweza kuyasikia, ili uweze kuangalia ni ujumbe gani ambao ulifaidika kwa muda wa siku 10. Maana sauti hii ambayo inazungumzwa hapa au mkutano huu ambao uliwekwa hapa haukuwekwa kwa mapenzi ya mwanadamu, hapana, bali ni Mungu alileta ujumbe huu ili iweze kukuonya wewe. Huenda kwa muda wa siku hizi ambazo tumekuwa hapa kuna mambo ambayo hukuwa unajua, lakini sasa umeweza kuyaelewa. Sasa Mungu anasema hivi, nisaidie Matendo ya Mitume 17 aya yake ya 30. Kama ulisikia ujumbe yoyote ambayo haukuwa unajua na wewe ulikuwa unafanya vinginevyo, na ukasikia Mungu akatoa maelekeo kupitia mwalimu mmoja wetu, Mungu anakuambia hivi, soma andiko.
Basi zamani zile za ujinga
Mungu anasema zamani zile za ujinga
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya kana kwamba hazioni,
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali
bali sasa baada ya wewe kusikiliza sauti hii na ujumbe huu na kujua ukweli ya kwamba ulikuwa unafanya vitu kwa zama za ujinga, sasa hivi kuanzia leo Mungu anasema nini?
Watubu, Watubu.
Ati nini? Sasa sauti hii ambayo imekuwa hapa ikizungumza kwa muda wa siku 10, ni wakati wako wa kutubia yale ambayo hayakukuwa yanampendeza Mungu, yale ambayo ulikuwa unafanya lakini haukuwa unajua kama unafanya dhambi, lakini kupitia haya mahubiri ukajua ya kwamba ulikuwa unafanya dhambi. Mungu anakuagiza utubu, maana hiyo ndio kazi ya Injili. Injili inakuja kuprepare watu kwa ajili ya kupata uzima wa milele na kuandaa kuachana na uovu. 14 Ufunuo yake ni ya 6, Revelation 14 aya yake ni ya 6. Soma hiyo.
Kisha nikaona malaika, inasema hivi. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
anawahubiria hao wakao juu ya nchi,
na kila taifa na kabila
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na lugha na jamaa Akasema kwa sauti kuu,
Sikiliza, anasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza. Hiyo ni injili ya kipindi chetu, ya kwamba utakapokuwa unasikiliza sauti hii inakurudisha kwenye msingi ya kweli ya kumwabudu Mungu wa kweli wa pekee, kumcha yeye na kumtukuza. Alafu
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja,
kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Teremka.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi,
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji. Alafu ujumbe wa pili nasema aje?
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Sasa sikiliza ujumbe wa pili ambao umekuwa ukihubiriwa kwa muda hapa, kwa muda wa siku 8. Inasema ya kwamba, inasema aje?
Inasema umeanguka, umeanguka Babeli,
Umeanguka, umeanguka Babeli, mji ulio mkubwa.
mji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake.
Maana Babeli ndio umeunywesha mataifa yote mvinyo ya washerati wake. Alafu
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu,
sasa hiyo ujumbe wa malaika wa pili tuliweza kufundisha hapa jana na juzi, tukifundisha Babylon is fallen. Sasa ni wakati wako wewe kujiuliza, Babeli ambayo inazungumziwa kwenye Biblia, ambayo inazungumziwa ya kwamba imeanguka ni gani? Lazima ujiulize, maana Mungu anasema hivi. Nisaidia 51 kitabu cha Yeremia aya yake ni ya 6. Mungu anasema Babeli imeanguka. Sasa lazima wewe ujue hiyo Babeli imeanguka haje, na ujiulize kama unapatikana ndani. Ujumbe ambayo tunakuja nayo hapa, ambayo tumekuwa nayo kwa muda, imekuwa kuwaonya watu waepukane na vitu vya Babeli. Sasa tunapoondoka leo siku ya mwisho, jiulize, bado nabaki kwenye Babeli ama naondoka? Soma hiyo andiko.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
51 aya yake ya 6. Soma hiyo.
Inasema hivi,
Mungu anasema tusikae ndani ya Babeli, maana tayari imeanguka. Soma hiyo andiko.
Kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Mungu anatuambia kwa sababu Babeli imeanguka, anasema kimbieni kutoka ndani ya Babeli,
kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
msikataliwe mbali katika uovu wake.
Sasa wewe hauwezi ukatoka kwa Babeli kama hujaambiwa, na hauwezi ukajua Babeli imeanguka kama hujahubiriwa. Tunaona tukakuja hapa. Kwa hivyo kwa hii muda yote tuliweza kuelewa Babeli ni nini, tukaelewa Babeli ni nani na amewanasa kina nani. Sasa kazi yako ya kufanya, Mungu anasema kimbia kutoka ndani yake. Alafu
Maana ni wakati wa kisasi cha Bwana,
maana Mungu anasema kisasi kinakuja juu ya Babeli. Ehe, atamlipa malipo yake.
atamlipa malipo, Babeli imekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana Kilicholevya dunia yote.
Teremka. Kwanza Babeli hiyo imelewesha dunia yote, kikombe chake kimelewesha dunia yote, na ndio tunaona tukafundishwa mwanamke huyu wa Ufunuo 17. Hebu soma hapo 17 yake ni ya kwanza. Tunaona ako na kikombe. Kwa hivyo Babeli ya mwisho ambayo Mungu anasema watu wasipatikane ndani yake, watu wakimbie kutoka kwake, ni Babeli ambaye inaongozwa na utawala wa Kirumi na iko na kanisa lake. Soma hiyo andiko.
Akaja mmoja wa wale malaika saba,
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba,
wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema,
akanena nami akasema,
njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi,
njoo huko nami nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba anayeketi juu ya maji mengi. Alafu
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
nao wakao katika nchi
na hao wakaao katika nchi
wamelewa kwa mvinyo ya usherati wake,
wamelewa kwa mvinyo ya washerati.
Washerati wake.
Kwa hivyo ujumbe wa siku za mwisho ambao tulikuwa tunahubiri hapa kwa muda ni ujumbe wa kuwatoa watu ndani ya Babeli, na tuliweza kuelewa Babeli hii. Babeli hii ni utawala wa Kirumi ambao umewalewesha watu kwa mafundisho yao, ambao umewalewesha viongozi kwa mvinyo ya washerati wao. Kwa hivyo ni kipindi chako wewe sasa kuamua, ni kipindi chako wewe kuamua, maana wakati Babeli hii inaangamizwa, usifikirie kwamba wewe utahurumiwa. Hapana, wale watakaohurumiwa ni wale ambao watakuwa wamejitenga na sistemu hii ambayo imeasi, ambayo imeinasa dunia yote. Tukaangalia pia Babeli hii ndiyo ilianzisha ubatizo wa uongo. Tuliweza kuiangalia siku ya Jumatatu, tukaona wao wanasema ubatizo lazima watoto wabatizwe, watoto wachanga, lakini kwenye maandiko tukaelewa ya kwamba Yesu anasema wale ambao wanafaa kubatizwa ni akina nani? Marko 16 aya yake ya 15. Kwa hivyo tunapoondoka hapa, wewe jiulize kama utaendelea kupeleka watoto wadogo wabatizwe ama utapeleka wale ambao Yesu anasema.
Anasema wabatizwe kwenye maandiko. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote,
Hey, Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni kote.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe aaminie na kubatizwa.
Alafu kwa hivyo Yesu anataka watu waamini kwanza, wale wanaoamini wabatizwe. Lakini sistemu hii kwa sababu ni mpinga Kristo, anafanya maneno kinyume na Mungu, yeye anasema hapana, watoto ndio wanafaa wabatizwe. Lakini Mungu anasema watu wanaoamini lazima waamini. Yaani ni mtu ambaye anaweza kureason, kujua mema na mabaya, huyo ndiye anafaa abatizwe kwa mujibu wa Biblia. Na Yesu alipokuwa duniani alisema hivi, nisaidie Mathayo 19 yake ya 13. Wakati alipoletewa watoto hakuwabatiza, lakini sistemu hii ikipelekewa watoto inabatiza. Sasa wewe ambaye umesikiliza ujumbe huu kwa muda, jihadhari na sistemu hii ya mwanamke kahaba, maana amewalewesha dunia yote na amewalewesha mpaka wafalme. Soma andiko.
Ndipo akaletewa watoto wadogo
Yesu alipoletewa watoto wadogo
ili aweke mikono yake juu yao
ili aweke mikono yake juu.
na kuwaombea.
Kwa hivyo watoto wadogo wanafaa kuombewa, watoto wadogo wanafaa wawekewe mikono, si kubatizwa. Kama wewe unapelekanga watoto wako kwenye ubatizo, yaani ukimzaa wanasema akimaliza miaka 2 anapeleka kwenda kubatizwa. Wengine wanabatiza hata akiwa na mwaka 1. Wewe ulipeleka kwa mwanamke kahaba, ulimuingiza kwenye mafundisho ya Babeli, wala mtoto huyo hana habari. Kama ulifanya hivyo, ni wakati wako wa kumrejesha mtoto, umpeleke kwenye ubatizo ya wale wanaoamini, maana mtoto mdogo hawezi akaamini, ataamini nini? Kwa hivyo wale wanaobatizwa ni watu wazima ambao wanajua ukweli na ubaya, lakini mtoto mchanga hajui kitu. Kwa hivyo kama ulikuwa umembatiza akiwa mchanga, fanya review, umrudishe kwa maji aweze kubatizwa vizuri. Bure ukibaki tu na kusema alibatizwa, acha akae hivyo, wewe utakuwa unaendelea kula mafundisho ya huyu mwanamke, ya huyu mwanamke. Na tukajifundisha vile vile, Mungu hajawacha wanadamu wakae hivyo. Mungu amewafunulia wanadamu historia yote ya dunia na historia ya kanisa, jinsi yatakavyoisha na jinsi historia ya kanisa la Mungu litakavyoishi na jinsi litakavyoisha.
Enda wakishe taa.
Sasa historia yenyewe ndio hii hapa. Tukajifundisha ya kwamba kama wewe haujui haya mambo, haujui hawa wanyama wanne ni akina nani, haujui hawa wanawake wawili ni akina nani, wewe sio Mkristo. Wewe utakuwa ni Mkristo wa jina. Lakini Wakristo wa imani wanaelewa historia ya dunia na wanaelewa historia ya kanisa, wapi kanisa imetoka na wapi iko na inaelekea wapi. Tukajifundisha ya kwamba hawa wanyama wanne wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Sasa hivi tukafikia katika mnyama wa tatu, tukaweza kujua ya kwamba mnyama huyo aliweza kupita, mnyama wa pili alipita, mnyama wa kwanza alipita. Sasa hivi tunaongozwa na huyu mnyama wa nne, utawala wa Kirumi. Maana Mungu alimwambia Danieli hivi, nisaidie Danieli 7 aya yake ya 23. Kwa hivyo ni muhimu sana wewe kuelewa wanyama hawa, maana hii ni unabii ambao unaongoza dunia na kanisa la Mungu inaongoza. Waelewa naelekea wapi? Soma andiko.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Akanena hivi, huyu mnyama wa nne utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Alafu
utakaokuwa mbali na falme zile zote,
na Danieli akaambiwa ufalme huu utakuwa mbali na hizi falme zingine zote. Alafu
nao utakula dunia yote
na huu utakula dunia yote na kuikanyaga
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
na kuivunja vipande vipande. Sasa hii utawala hapa ndio tuko hapa. Kwa hivyo haifai tufanye mchezo, hatufai kucheza cheza, tunafaa kustadi sana. Maana hapa Danieli alipoonyeshwa hapa na akaona huyu mnyama aliweza kulia, Na akaweza kuhuzunika. Nisaidie Danieli 7 yake ya 15 hapo hapo. Kwa hivyo tuko kwenye historia ya kufungwa ulimwengu.
Inasema
Tuko karibu kufungwa mlango wa rehema kufungiwa. Soma andiko.
basi mimi Danieli, roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu.
Basi mimi Danieli alipoona habari za huyu mnyama aliweza kuhuzunika, maana huyu mnyama aliweza kumtisha. Ufalme wa nne. Na hapa ndio mambo mengi yanayoendelea juu ya dunia yametokea hapa hapa, maana alionyeshwa atakula dunia yote na ataivunja vipande vipande. Huyu mnyama huyu ndiye alileta korona dunia mzima, na watu waliishi? Hapana. Dunia inaendelea ikiharibika kila siku na kudhoofika. Nisaidie kitabu cha Isaya 24 aya yake ni ya 5. Sikiliza. Mungu alikuwa ameona, lakini watu wengi wameignore ujumbe huu. Hawajui ya kwamba kuna siri kubwa ambayo imejificha hapa. Watu wakielewa ujumbe huu wataelewa dunia yetu imetoka wapi na iko wapi na inaelekea wapi. Soma andiko.
Dunia inaomboleza,
Sikiliza. Isaya alipoona kipindi chetu akaona dunia inaomboleza, alafu dunia inazimia, ati ulimwengu inafanya nini?
inazimia, ulimwengu unadhoofika, ulimwengu unadhoofika
Sasa tunaona magari zinatengenezwa mzuri, tunaona manyumba zinajengwa, lakini kumbe licha ya kuwa kuna magari mzuri, pikipiki za stima zinaletwa na magari ya stima, Mungu anasema dunia imelewalewa, alafu unazimia.
kabisa kabisa, inalewalewa, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika,
Hata wakuu wenyewe wa dunia wanafanyaje?
wanadhoofika.
Ndio naona wako na mkutano ambaye inaitwa G7, wanakaa yani wanatafuta solution ya kuweza kuiongoza dunia. Wanaangalia, wanakaa, wanasema sasa tunafaa tuondoe magari za moshi, tunafaa tuondoe pikipiki za moshi, tulete pikipiki ambazo hazitoi moshi kubwa, ili tuweze kurejesha dunia katika hali yake. Lakini hata mfanye hivyo, Mungu anasema haje. Endelea.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa.
Maana tayari dunia imetiwa unajisi, na unajisi huo ndio unasababisha dunia na yumba yumba hivi. Unajisi huo ambao umetiwa na wanadamu ndio unasababisha magonjwa yanawashika wanadamu. Leo wanadamu wanatembea na dawa kwa mifuko, yaani wanameza madawa kama njugu kwa siku, asubuhi saa 7 na jioni kama njugu, maana ni wagonjwa na wamekiuka neno la Mungu. Na nini ingine? Malizia.
Kwa maana wameziasi sheria,
Wameziasi sheria za Mungu, wamebadilisha amri za Mungu,
wameibadili amri, wameivunja agano la milele la milele.
wamevunja agano la
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii,
Ndio sababu laana imeila dunia hii,
na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia,
na hao nao wanaokaa wanaonekana kuwa wanatii.
wana hatia, wana hatia.
Kwa hivyo nabii aliona kile ambacho kinaleta laana juu ya dunia ni kwa sababu wanadamu wamevunja sheria za Mungu, sheria za Mungu, si ndio?
Sheria za Mungu kabisa, wameibadili amri.
Wamebadilisha agano la Mungu, wamebadilisha amri.
Na
Wacha tuone kama leo wanadamu wanaokaa juu ya dunia wamebadilisha amri na agano la Mungu. Wacha tuone kidogo, tufanye testing, tuone kama hii laana inatupata bure ama ni kwa sababu tumebadilisha. Nisaidie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25 22 aya yake ya 5. Sikiliza wewe, nisikilize ukiwa unauza nyanya na mboga, nisikilize tu. Dunia yetu ya leo iko mahali pabaya na haitawahi rudi katika stage ya mababu zetu, haitawahi. Soma andiko, soma.
22:5. Mwanamke
Sasa Mungu katika sheria zake akawa amesema mwanamke
asivae mavazi yampasayo mwanamume,
asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
asivae mavazi ya mwanamke.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo
Wewe ukivaa mavazi ambayo si ya maumbile yako, Mungu anasema ni nini?
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Oh, na Isaya anasema dunia imelaaniwa kwa sababu ya machukizo ambayo wanadamu wamechukiza dunia.
Machukizo wameichukiza dunia
Kumbe kwa kuvaa hiyo longi tayari umeleta uchukizo
duniani.
Umeona? Si leo Wanawake ndio wanavaa hivyo, si ndio?
Wanavaa malongi. Naam.
Sasa hao ndio wanasababishwa dunia inapigwa na korona, dunia inaharibika, dunia inapata laana ya Mungu.
Ya Mungu.
Maana Mungu anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, na akivaa analeta madhara juu ya dunia.
Mwanamume Juu ya dunia.
Hivyo ndio Biblia. Ndio naona wakati wa mababu ya babu ya babu ya babu zetu walikuwa wanaishi miaka mingi, walikuwa wanapanda mahindi bila mbolea, lakini saa hii jaribu, saa hii watu wanakufa, hata mpaka watoto wa miaka 2 wanakufa. Yaani ndio wamefanya harusi juzi, hawajaenjoy marriage yao, unasikia ati mzee alienda. Kwa nini? Ni kwa sababu ya uovu ya wanadamu ambayo wameitenda duniani. Uovu mwingine ambao dunia yetu leo imeisababisha dunia inapitia hali kama hii. Nisaidie kitabu cha Warumi 1 mstari wake ni wa 24. Mungu alikuwa ameweka kadesturi na akaweka kanuni ambazo sisi tunafaa kuzifata ili tuweze kuvuna mema na kujitakia mema katika maisha yetu. Soma hiyo andiko. Warumi 1 mstari wake wa 24.
24.
Soma hiyo.
Kuanzia 21.
Soma.
Kwa sababu walipomjua Mungu
Kwa sababu wanadamu walipomjua Mungu
hawakumtukuza kama ndiye Mungu
hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao,
walipotea katika uzushi wao.
Mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Yaani mioyo ya wanadamu wa leo imetiwa giza. Unaweza ukaona wamevaa smart, unaweza ukaona wako na digrii. Wewe kama unaendanga nyumba yenye iko na masanamu, jua ya kwamba unafanya machukizo mbele za Mungu, wachana naye, maana Mungu anasema hivi. Soma hiyo.
Kumbukumbu 6:4.
Soma.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja,
Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana.
Ndiye Bwana mmoja.
Alafu
Naye mpende Bwana Mungu wako.
Soma 6:14 ama 4:16 hapo.
4:16 inasema hivi.
Sikiliza vile Mungu alikuwa ameweka taratibu jinsi wanadamu wanafaa waweze kufanya, lakini wakienda kinyume na hayo maradhi yanakuja juu yao. Soma hiyo.
Inasema msije mkajiharibu nafsi zenu,
Mungu anawaambia kwanza wanadamu wasije wakajiharibu nafsi zao,
mkajifanyia sanamu ya kuchonga, Mkajifanyia sanamu ya kuchonga.
Ati nini? Lakini leo si kuna watu wamechonga misalaba wanavaa mpaka kwa shingo.
Kabisa. Naam.
Leo si kuna watu wamechonga misalaba ziko kwa makanisa, si ndio?
Kabisa. Naam. Kabisa.
Lakini Mungu alikuwa amesema msijifanyie sanamu alafu msijifanyie sanamu ya mfano wa sura yoyote,
ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke,
mfano wa mwanaume au mwanamke,
mfano wa mnyama yeyote aliye duniani,
mfano wa mnyama yote aliye duniani.
Au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni.
Wamekataa, Alafu
Yamekatazwa. Inasema hivi, au mfano wa kitu chochote kitambacho juu ya ardhi, Au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi.
Teremka.
Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni,
Mungu akasema hata ukiinua macho yako angalie mbinguni, ukaliona jua na mwezi alafu
na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishishwa na kuviabudu.
Mungu alikataza hata kuabudu hii mwezi, hii mwezi na nyota, usishawishike kuviabudu na masanaa Lakini leo siko duniani Sasa mtakosaje kupigwa na korona?
Kuviabudu na masanamu. kabisa.
Mtakosaje kupigwa na kansa? Mtakosaje kupigwa na magonjwa yasiyokuwa na dawa? Maana tayari uchukizo iko duniani, machukizo yanatendwa ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Rudi huko Warumi sasa. Wewe kama ibada yako ambayo unaingia kwenye hiyo nyumba ya ibada, ukionana na sanamu hivi, jua ya kwamba wewe ni adui wa Mungu, mpaka uondoe hayo masanamu katika ibada. Soma hiyo.
Kwa ajili ya hayo, Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Kwa ajili ya hayo Mungu anawaacha katika tamaa za mioyo alafu waufate uchafu,
mioyo yao, wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Tazama, hata leo watu wamevunjiana heshima miili yao.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu,
Wamebadilisha kweli ya Mungu Yaani leo ukihubiri kweli wanaiona ni kama Wameibadilisha kweli ya Mungu kwa uongo.
kwa uongo. ni uongo. Kwa uongo, Wakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu anayehimidiwa milele.
Wanavisujudia viumbe badala Mpaka Mount Kenya ati wanaenda kuomba Mungu msituni, wanainamia kiumbe. Wewe unafanya machukizo mbele za Mungu, na wewe ukifanya ibada kama hiyo, wewe ndio unasababisha dunia inapigwa na maradhi, inapigwa na magonjwa. Soma hiyo.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
Mungu abishane na wewe. Mungu anakuachilia ufanye masanamu, utembee katika ibada zako za uongo, alafu
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Si wameshabadilisha?
Naam.
Wamebadilisha matumizi ya asili yasiyokuwa ya Alafu
asili. wanaume nao vivyo hivyo,
hata wanaume wa leo nao wamebadilisha matumizi ya asili.
Ya asili.
Unapata mwanaume ametoboa masikio, amebadilisha. Hey, Mungu alikuwa amewaona, amebadilisha nini?
Matumizi ya asili.
Alafu
wakawakiana tamaa,
mpaka wanaume wanawakiana tamaa leo. Na hiyo ndio sheria ambayo kwenye bunge hiyo, wanaume wanawakiana tamaa, yani mashoga wanaoana leo. Hiyo ndio kitu ambayo inapigiwa udebe, na hiyo ndio kitu ambaye shetani ameingiza duniani na ameipitisha katika mabunge na viongozi. Hiyo ndio ajenda nyingi kwa mabunge hizi. Na leo kuna vijana wetu wengi leo wamejihusisha na hizo vitu, na Mungu hapendi, maana mkifanya hivyo laana inaipiga dunia. Soma.
Inasema hivi, wakiyatenda yasiyopasa,
wakiyatenda yasiyowapasa,
wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki.
Hata ukiachia hapo. Kwa hivyo Mungu anataka tuweze kufuata taratibu zake ambazo ameweka kwenye Biblia, tuweze kufuata ili tuweze kujiletea mema mbele yetu ama duniani. Isaya 1 mstari wake wa 19. Lakini leo wanadamu wamekuwa vichwa ngumu. Leo wanadamu hata waambie watakuangalia kama sanamu, watakuangalia kama sanamu, baadaye wanaendelea na uovu wao. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi,
Lakini sikiliza hiyo kichwa kuwa kichwa ngumu wa kutosikiliza. Mungu anasema hivi, sikiliza.
Kama mkikubali na kutii,
Mungu anasema kama mkikubali na kutii neno lake,
mtakula mema ya nchi.
Ati mtakula nini?
Mtakula mema ya nchi.
Sasa hii watu wanakula mema ya nchi,
Wanakula uchafu wao.
Wanakula mema ya nchi?
Hapana.
Bali kama mkikubali mtakula mema Alafu
ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi,
kama mkikataa, kama vile wanadamu wamekataa leo, wamekataa kuvaa mavazi ya asilia zao. Leo unapata wanawake wanavaa mpaka baika, wanatembea nje. Wamekataa kufuata sheria za Mungu, wamebadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu.
Na sheria za Mungu, Ya Mwenyezi Mungu.
Mungu anasema kama mkikataa,
mtaangamizwa kwa upanga.
Maangamizi ndio yanakuja baadaye. Usifikirie ni mibaraka inakuja, hapana. Maangamizi ya Mungu inashuka juu yako. Mungu anasema hivi, hebu nisaidie Timotheo 2 mstari wake wa 9.
Vivyo hivyo
Mungu anasema vivyo hivyo
wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri,
wanawake wanafaa kujipamba kwa mavazi ya kujistiri Wale wako na adabu, lazima wakuwe na adabu, alafu Teremka.
pamoja na adabu nzuri. Hawana adabu, Adabu nzuri na moyo wa kiasi. Si kwa kusuka nywele, Si kwa kusuka nywele, wanasuka manywele.
Ati nini? Lakini waleo Leo kuna manywele zimeokoka ndani ya kanisa leo. Mungu anasema si kwa kushuka, Alafu
Si kwa kusuka nywele. Inasema hivi, bali kwa matendo mema,
bali kwa matendo mema.
Inasema kama iwapasavyo wanawake.
Maana Mungu alipokuumba wewe alijua ya kwamba wewe unafaa kuwe na hizo nywele zako, sio kuongeza zingine. Wakati unaongeza zingine unamfanya Mungu kuwa ajiwezi, yani hakukutengeneza ukawa complete. Unamfanya Mungu kuwa mwongo. Unasema Mungu ungenitengeneza na nywele kama hizi. Wengine wanapaka paka wanja kwa uso, nasema Mungu ungenipea lipstick za blue ama za red. Hiyo ni makosa na ni unajisi juu ya dunia. Nisaidie kitabu cha Yeremia 8, Yeremia 4 yake ya 30. Sikiliza vile Mungu anasema. Mungu amewaonya wanadamu na hayo makosa ndio yanasababishwa dunia leo haina amani. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Sasa Mungu anauliza, wewe utakapotekwa utafanyaje?
Ujapojivika mavazi mekundu,
Ujapojivika mavazi mekundu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
ujapojitia wanja machoni, Ujapojitia wanja machoni,
ati nini? Ujapojitia wanja Si leo ndio wanadada wanabebana nazo kwa vibeti Unaweza fikiria amebeba kibeti kwa na kitu ya maana, kumbe ni hiyo wanja.
Wanja machoni. kabisa.
Na kanini kagilasi kakioo. Akifika mahali anajiangalia kama iko sawa. Mungu anasema wakati utakapotekwa utafanyaje? Ijapokuwa umejipaka wanja alafu
Machoni unajifanya kuwa mzuri bure tu,
Mungu anasema unajifanya kuwa mzuri Teremka.
bure tu. Wapenzi wako wanakudharau,
Wapenzi wako
wanakudharau.
Ndio naona wale wote ambao wanafanya vitu kama hizo, wanaoongeza makucha na kupaka lipstick za mdomo, hao maisha yao wanaishanga kuwa ni ya taabani. Mungu anataka mwanadada akae katika maisha ambayo Mungu alimuumbia, si kutaka weupe ambayo sio wake, sio kutaka weusi ambayo sio wake. Lakini leo wanadamu wamevuka mipaka mpaka wameenda kubadilisha. Hebu nisaidie Ayubu, Ayubu 20 na ngapi? Mpaka wamevuka mipaka. Sasa mambo kama hayo yanaleta uangamizi juu ya wanadamu, yanaleta maangamizi juu ya nchi. Soma hiyo kitabu cha Ayubu
Kitabu kile cha Ayubu
ni 20 na ngapi? Mungu anasema ya kwamba tunafaa kuwauliza hawa wanyama, maana hawa wanyama wataweza kutufundisha. Lakini leo wanadamu hata wanyama wamewashinda akili. Soma hiyo andiko
Kitabu kile cha Ayubu 12:7 inasema hivi: Lakini sasa wauliza hawa wanyama,
12:7 Ayubu, sikiliza. Mungu anakuambia wewe mwanadamu, wewe uliza nani?
uliza hawa wanyama,
Tuulize mnyama mgani?
farasi ama zebra.
Ama twende tuulize, si ndio?
Naam.
Maliza hiyo andiko kwanza.
Nao watakufundisha,
Uliza wanyama nao wacha twende kwa zebra.
watakufundisha
Zebra, kuna siku uliwahi badilisha kala yako? Zebra anasema hapana, si kila siku tunamuona na blue na white na kuna siku umewahi pata red hapo?
na black. Hakuna.
Kwa hivyo wanadada wetu wakitaka kujifundisha waende waulize nani?
Zebra.
Watajua ya kwamba kama aliumbwa akiwa mweupe anabaki kuwa hii, kama ni mweusi anabaki kuwa hii.
Kwa hivyo Kwa hivyo mweusi.
Lakini waleo kwa sababu hawajifundishi kwa wanyama, basi wanabadilisha maumbile. Na Mungu anasema wewe ni nani umkosoe Mungu? Wewe ni nani? Maana ukifanya hivyo tayari utakuwa unamkosoa Mungu na baadaye maangamizi yanakuja juu yako. Kwa hivyo tulijifundisha mambo mengi na dunia hii yetu ya leo ambayo tunaishi leo. Wewe unaweza kuwa hapa Gongoni Market, unauza samaki zako, unauza vitu zako vizuri, unafikiria ya kwamba hii dunia inaendelea kukaa hivyo milele. Hapana, haikai milele. Kwa nini? Nisaidie kitabu ni cha Mathayo 24 yake ya 44. Sikiliza. Yesu anatuambia kwanza tuwe macho, lakini leo wanadamu hawajui historia ya dunia, hawako macho, yaani wamekuwa vipofu kama viongozi wa wakati Yesu anazaliwa. Wakati huo viongozi wa makanisa na wanachuoni wa maprofesa hawakuelewa au nabii kuhusiana na Yesu. Sasa Yesu hataki tukue hivyo. Soma andiko.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu.
Lakini fahamu neno hili,
Lakini fahamuni neno hili,
kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala singaliacha nyumba yake kuvunjwa.
basi teremka,
Kwa sababu hiyo nyinyi nanyi jiwekeni tayari.
Mungu anataka tujiweke, tujiweke, Leo wewe hata kama unauza mboga lazima ujiweke, Lazima ujue Yesu anataka tufanye aje.
Tujiweke tayari, tujiweke tayari. ujiweke tayari.
Lazima ujiulize, licha ya kuwa nimepewa shamba kubwa na mzazi, ninafaa kuilima nikiwa na mahesabu ya kwamba siku fulani ama nikifa niko na mahesabu ya uzima wa milele,
uzima wa milele.
Ndio naona wanafunzi walipojua hivyo walimuuliza Yesu. Soma hapo jua yake ya 3.
Inasema,
sikiliza vile walipoelewa. Walipoelewa ya kwamba wanafaa kujua masaa na dalili, walienda wakamuuliza. Sikiliza.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema,
wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakisema,
tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Na ni nini dalili ya kuja kwako?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako?
Na ya mwisho wa dunia?
Na ya mwisho wa dunia.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia.
Angalieni mtu asiwadanganye.
Kwa hivyo wanafunzi walikuwa macho si ndio?
kabisa, Naam.
Si walikuwa macho?
Naam.
Wakamwambia, Bwana, tuambie mambo haya yatakuwa Yesu akaanza kuwaibia siri, akawaambia kitu ya kwanza, mtu asiwadanganye.
lini?
Halafu
Angalieni mtu asiwadanganye.
Teremka.
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, Ati nini?
mimi ni Kristo. Mimi ni Kristo.
Si wengi wamekuja kwa jina la Yesu?
Kabisa.
Si wamedanganya wengi?
Naam.
Lakini wale ambao wanakesha wakisoma hilo andiko wataweza kudanganyika kweli?
Hapana, Hawezi kudanganyika.
hawawezi kudanganyika. Teremka.
Inasema hivi, nao wanadanganya wengi.
Teremka.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Yesu akasema dalili ama signs za siku za mwisho, mtasikia habari za vita na tetesi za Teremka.
vita. Angalieni msitishwe.
Angalieni msitishwe.
Maana hayo hayana budi kutukia.
Maana hayo hayana budi.
Hayana budi kutukia.
Hayana budi.
Hayana budi kutukia.
Hayana budi.
Hayana budi kutukia.
Na tunapoangalia sasa hivi vita zimepigana mingi sana kuanzia 201. Wewe ukienda tu kwa mtandao utaweza kushangaa. Haya.